Kufuatia kuwepo kwa wanafunzi 102 kupata daraja la kwanza kwenye matokeo ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Kisimiri iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Valentine Tarimo amesema atagawa mshahara wake kiasi cha shilingi 300,000 kwa kila mwalimu ambaye somo lake limefaulu kwa wastani wa alama A, ikiwa ni sehemu ya kuwapa motisha ili waendelee kufanya vizuri zaidi. Mkuu huyo akizungumza na GADI TV amesema shule hiyo ambayo ni ya kata imefanya vizuri katika matokeo hayo ya kidato cha nne ya mwaka 2024 kwa kupata idadi ya wanafunzi 102 waliopata daraja la kwanza kwa maana ya Division 1, daraja la pili 65, daraja la tatu 26, daraja la nne 31 na daraja 01. Aidha, mbali na walimu waliofaulisha kwa alama A, Tarimo amesema waliofaulisha kwa alama B kila mwalimu atachukua shilingi 200,000, kwa alama C kila mwalimu atachukua shilingi 100,000 na jumla ya fedha hizo zitatoka mfukoni mwake. Hata hivyo, Mwalimu Tarimo ameongeza kwa kusema wazazi wa wanafunzi katika shule hiyo wamemuunga mkono kwa kutoa kiasi cha fedha sawa na atakachokabidhi kama motisha, na hivyo mwalimu aliyefaulisha kwa alama A atachukua kiasi cha shilingi 600,000, alama B atachukua shilingi 400,000, alama C atachukua shilingi 200,000. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Na kwa bahati nzuri tumepata Division 1 102, lakini tumepata pia Division 2 65, Division 3 26 na Division 4 31, 0 tumepata moja. Hii ni rekodi mpya ambayo tumeipata, na rekodi ambayo tumeweza kuipata siku za nyuma ilikuwa ni 2020 tulipata 199, lakini kwa mwaka huu tumepata 102, kwetu rekodi, na ukiangalia ni almost karibu nusu wanafunzi wote wamepata Division 1, na haikuja kirahisi, ni mapambano na mipango na mikakati na walimu kujituma, lakini pia ushirikiano kutoka kwa wazazi na viongozi mbalimbali katika level ya elimu.
Labda ni nini hasa ambacho mlikifanya mpaka mkafikia matokeo kama haya?
Kikubwa ambacho tumekifanya ni kumaliza muhtasari kwa wakati, lakini pia kuwapa mazoezi ya watoto ya kutosha, lakini pia kutoa motisha kwa walimu. Na motisha hii kidogo ya mwaka huu ilikuwa na changamoto kidogo, sio kama ambayo imezoeleka. Ukiangalia kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa motisha, labda mwalimu kama amepata A moja anapewa labda 10,000, 5,000, B 5,000, labda C 2,500 kwa kila A au kwa kila B au C. Lakini mwaka huu kidogo tukaona kwa kufanya hivyo hatuwasaidii wanafunzi wengi. Tukaja na motisha ambayo tukasema ili upewe motisha kama wa fedha au zawadi ni lazima upate average ya A katika somo lako. Kwa mfano somo la civics upate average ya A kwenye somo lako la civics au B au C kwa kidato cha nne, lakini kidato cha pili upate A na B, C haina zawadi. Na ukiangalia kwa kufanya hivyo unatengeneza nini? Unatengeneza kwamba umesaidia wanafunzi wengi zaidi kuliko mtu akapata A mbili au tatu akapata hela yake kidogo, lakini inakuwa ameacha wanafunzi wengi zaidi. Sasa hii imepelekea kwamba masomo matano tumepata average ya B na masomo matatu tumepata average ya C na somo moja pekee la basic mathematics ambalo tumepata average ya D, na hata ukiangalia kwenye ufaulu kitaifa limeshuka pia. Kwa hiyo kwa mkakati huo na motisha huo umepelekea kufikia malengo hayo, na kwa ujumla shule imepata average ya B. Ndio.
Okay, labda ni motisha upi ambao umeutoa pale sasa, pengine ni
Ndio ahadi ambayo tulitoa mbele ya kikao cha wazazi cha mwaka jana. Tumekubaliana mkuu wa shule kama mkuu wa shule atatoa zawadi kwa A 300,000. Wazazi kila mwalimu atakayepata average ya A kwenye somo lake atapata 300,000 kutoka ofisi ya mkuu wa shule, na wazazi pia wanachangia 300,000. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake mwalimu atakayepata average ya A ambaye liko somo moja la music ana 600,000. Akipata average ya B ana 200,000 za ofisi ya mkuu wa shule, ana 200,000 za wazazi. Tafsiri yake mwalimu amepata average ya B ana 400,000. Mwenye C ana laki ya wazazi, ana laki ya ofisi ya mkuu wa shule, kwa ana 200,000. Kwa kidato cha nne. Kidato cha pili A inaendelea kubaki hiyo 300,000, B inabaki 200,000, C hakuna zawadi, ili angalau nao Wajifunze kwa wenzao, wapambane angalau tufikie malengo makubwa zaidi.
Ukiwa kama kiongozi wao, wewe unapata nini kwenye zawadi hizo?
Naam. Nikiwa kama kiongozi nafurahi, yaani motisha kwangu kubwa nitakayoipata sio fedha, ni matokeo bora ya kazi nayoisimamia. Kwangu mimi ni wanafunzi wakifanya vizuri, tukafanya vizuri kama shule, kwangu mimi ni motisha kubwa sana. Na na imani kwamba hiyo ndio motisha ambayo ni bora kuliko motisha ya fedha. Unaweka rekodi kwamba nikiwa katika kazi, nikisimamia kazi hii, tumeweza kutengeneza rekodi hii, lakini nimewasaidia Watanzania. Kwa hiyo mimi rekodi, sisi hatuhitaji motisha ya fedha. Kwa mfano mimi binafsi kama walivyosema, sipati chochote kama motisha wa fedha, lakini nasimamia walimu wangu kupata motisha ili wafanye kazi. Ndio kazi ya kiongozi. Ili upate mafanikio katika kazi, lazima wanaowaongoza wanafanya kazi kwa uhuru na wanafanya kazi kwa ari. Ile tu mimi binafsi ni motisha kwangu tosha.
Matarajio ni yapi sasa kuelekea kwenye matokeo ya mwaka 2025?
Matarajio yetu ni kwamba pale tulikofika mwaka huu twende mbele zaidi. Na natambua sio rahisi, lakini tutajituma, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunaendelea kuweka rekodi mpya. Na naomba niseme wazi kabisa, hatutashindana na shule yoyote, hatutashindana na mtu yoyote. Sisi ni kutengeneza rekodi kwa level yetu ya shule. Kwa mwaka huu tumepata 1 102. Ile ni historia imeshakwisha hiyo. Ili kutengeneza rekodi mpya ni kupata 1 100 labda na 10, 20 na kwenda juu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetengeneza rekodi mpya kila mwaka, na kama tutatengeneza rekodi mpya kila mwaka, basi tunaendelea kuboresha ufaulu wetu kila mwaka. Hii ni commitment kubwa. Nilisema ni bora watoto wangu wakalala njaa, lakini niwasaidie Watanzania kuamsha ari ya kufanya kazi.
Okay, labda unisaidie sasa, kuna mtu maybe anajiuliza kwamba hizo fedha unatoa kwenye biashara zako ama unatoa kwenye mfuko wa shule?
Hapana, kwenye mfuko wa shule la serikali inakuja kwa utaratibu, hakuna fungu la motisha. Lakini hizi mimi nitatoa kwenye mshahara wangu, nitawapa walimu. Na hili sio kwa bahati mbaya, nilijua na nimejiandaa kwa hilo. Angalau nidunduliza kidogo, na sio siku nyingi, wiki mbili zijazo tutakuwa tumemaliza hili jambo.
Tunajua shule yako ni shule pendwa na watu wengi wanatamani kuleta wanafunzi katika shule yako. Labda kwa mwaka huu mwitikio ukoje? Najua ni kipindi ambacho huwa unapata usumbufu mkubwa sana.
Kama kawaida mwitikio mwaka huu ni mkubwa sana. Na huu sio kwa sababu matokeo yametangazwa, hata kabla matokeo. Nina maombi zaidi ya maombi ya wazazi 300 wanaomba wanafunzi wao wahamie Kisimiri. Na ukiangalia kwa hali halisi ni kweli hatuwezi kuwachukua wote. Kwa sababu ili nichukue wanafunzi 300 nahitaji mabweni matatu au manne, kitu ambacho nafikiri haiwezekani kwa sasa. Kwa tutachukua wale wachache ambao tutakuwa na uwezo wa kuwachukua, na wengine tutawaambia wajaribu kwenye shule nyingine zenye hostel. Kama ni lazima watoto ambao wanawaombea lazima wahame shule wanazotoka kwa sababu ya changamoto. Lakini wale ambao wana changamoto za mazingira magumu tunawachukua. Na hata hivyo tayari tumeshatoa nafasi kama 10 kwa wanafunzi wanaotoka mazingira magumu.
Labda nini ambacho kikifanyika pengine unaweza ukapata nafasi kubwa ya kupokea hao ambao wanahamishwa?
Kikubwa ambacho kiweza kufanyika, tunaweza tukawa na nafasi kubwa ya kupokea wanafunzi wengi ni kuboresha miundombinu ya mabweni. Tukipata mabweni mengine mawili, basi tutaendelea kuhudumia Watanzania wengi zaidi kwa kuwa watapata mahali pa kukaa.
Tunakupa nafasi hii kuzungumza na wazazi ambao mpaka sasa ni miongoni mwa hao wazazi 300 ambao wanahitaji nafasi kwako, licha ya kwamba nafasi ni chache.
Ukinipa nafasi ya kuzungumza na wazazi hao 300, ni kwamba ushauri wangu, hatutaweza kumhudumia kila mmoja kumpa nafasi. Tutawapa nafasi wale wachache, na kama wanavyojua mimi sina upendeleo, nitampa nafasi mtu kwa sababu nafasi ipo na kadri alivyoomba. Kama alikuja tarehe 30, alikuja tarehe 29 mwezi wa 3, mwezi wa 10, atahudumiwa wa kwanza, atafuata yule aliyefuata siku inayofuata, hivyo hivyo mpaka hapo tutakapoona nafasi labda ziko 10, basi tutahudumia wale 10 wa kwanza. Lakini ikitokea kuna mtoto ambaye yuko kwenye mazingira hatarishi, kwa kweli tutamchukua. Kwa kuwa mabweni haya yamejengwa kwa malengo matatu.
Moja ni kwa ajili ya vidato vya mitihani ili wakae shuleni wapate muda mzuri zaidi wa kujiandaa na mitihani yao ya kitaifa, kwa maana kidato cha pili na cha nne. Lakini pia lengo la pili lilikuwa ni kwa ajili ya watoto wanaotoka mazingira magumu, na tuendelea kusimamia hilo kwa kuwa tumeokoa Watanzania wengi na wako ambao kwa kweli wameshamaliza na tumewasaidia katika hilo. Na jambo la tatu ni kwamba shule ni ya kitaifa kwa upande wa kidato cha tano na sita, basi imejengwa kwa maana ya kuchukua watoto wa nchi nzima na ni bweni kwa upande wa kidato cha tano na sita.
Kwa matokeo ya form 2 nayo yalitokaje?
Wiki mbili zilizopita pia tulipokea matokeo ya kidato cha pili kwa maana ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Matokeo yake ni kwamba tuna division 1 136, tuna division 2 67, tuna division 3 35, tuna 4 35 na waliofeli wako 4. Kwa pia ni matokeo mazuri. Ukiangalia matokeo ya kidato cha 4 na cha pili yote tuna division 1 100 plus.
Shukrani zako kwa serikali ni zipi hasa kwa wao kuwezesha elimu bure na mpaka kufikia hapo?
Naomba nitumie fursa hii kuipongeza serikali inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutoa fedha milioni 50 kwa shule kukarabati miundombinu ya mabweni, kwa maana miundombinu ya maji taka kwenye mabweni, lakini pia kutoa vitabu. Serikali kwa kweli imejitahidi kwa kiwango kikubwa kutoa vitendea kazi, hasa vitabu. Kuna masomo sasa tuna ratio ya kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Kwa ni jitihada kubwa ambazo zinahitaji kupongezwa na kila mpenda maendeleo na kila mpenda elimu. Kwa ninatoa kongole kwa serikali katika hilo, lakini pia tunaipongeza serikali kile inapotoa ajira walimu inatukumbuka, na tunaomba pia iendelee kutukumbuka kwa sababu changamoto hii bado haijaisha.